Huoni kama hizi sheria mbili zinaonekana kupingana? Sheria ya nne inakwambia usiongee sana, ila sheria ya sita inakwambia usijifiche. Pana. Sheria hizi mbili hazipingani, bali zinasaidiana. Kuna wakati ukinyamaza sana unakosea, na kuna wakati ukiongea sana bado unajiharibia. Je, ni lini hasa unatakiwa kusema kidogo na ni lini unatakiwa kujitokeza na kuvutia macho ya watu? Leo nataka nikuonyeshe siri ya nguvu iliyofichwa kwenye sheria ya nne na ya sita za kitabu cha The 48 Laws of Power. Sheria ya nne inasema sema machache kuliko inavyohitajika. Maana yake ni kwamba kadri unavyoongea sana, ndivyo nafasi ya kujifichua au kukosea inavyoongezeka. Mtu mwenye nguvu halazimiki kueleza kila kitu. Anasema maneno machache, lakini yale machache yanaacha uzito na heshima. Hata kwa mfano wa viongozi wakubwa, mara nyingi ukisikia wakizungumza huwa hawaongei sana, lakini kauli zao chache hubaki zikizungumzwa na watu kwa muda mrefu. Sheria hii inasisitiza umuhimu wa kuweka siri na kuwa na heshima. Lengo kuu ni kuepuka kujitoa kimasomaso na kutoa habari nyingi mno ambazo zinaweza kutumiwa dhidi yako. Unapoongea kidogo, maneno yako huchukuliwa kwa uzito zaidi na unaonekana mwenye nguvu na mwenye busara. Sheria hii inakusaidia kujenga siri na mamlaka. Mfano, ikiwa uko kwenye mkutano na watu wengi wanatoa maoni yao, unakaa kimya na kutoa maoni mafupi yenye uzito mkubwa mwishoni. Hii inawafanya wengine wakuheshimu na kutaka kusikia unachosema. Sheria ya sita inasema vutia watu kwa gharama yoyote, yaani jionyeshe, uonekane. Nguvu haipo gizani, nguvu ipo pale watu wanapokuona na kukutambua. Ukikaa kimya mno na huonekani, watu wanasahau uwepo wako. Ni bora ukikosolewa kuliko kupuuzwa kabisa. Angalia wasanii, wanamichezo au hata wanasiasa. Wengine wakikaa kimya sana, maarufu wao hupungua, lakini kila wakionekana, hata kwa jambo dogo, majina yao huendelea kusikika na nafasi yao kubaki juu. Sheria hii inahusu kuonekana na kutambulika. Lengo ni kuhakikisha unajitokeza kutoka kwa umati, hata kama unafanya kitu kibaya. Katika muktadha wa kitabu hiki, hakimaanishi kuvunja sheria za nchi au kufanya uhalifu. Kuwa mashuhuri na mwenye jina kunaweza kukufanya uwe na nguvu zaidi na usiyeguswa. Sheria hii inahusu kujenga umaarufu na kutambulika. Mfano, kuwa wa kwanza kutoa wazo la kipekee kwenye mkutano au kujitolea kuongoza mradi mgumu ambao hakuna anayetaka kuufanya. Unaweza hata kufanya kitu ambacho kitazua gumzo ili jina lako lizungumzwe na wengi. Sasa, huoni kama hizi sheria mbili zinaonekana kupingana? Sheria ya nne inakwambia usiongee sana, ila sheria ya sita inakwambia usijifiche, tafuta umakini wa watu. Hapo ndipo changamoto inapoingia. Ukibaki kimya mno, unaweza kupotea kwenye macho ya watu. Lakini ukijitokeza kupita kiasi na kuzungumza sana, unaweza kupoteza heshima yako na hata kudhihirisha udhaifu wako. Pana. Sheria hizi mbili hazipingani bali zinasaidiana. Zinafanya kazi pamoja kulingana na hali unayokabiliana nayo. Sheria ya nne inahusu jinsi unavyoongea, kusema kidogo. Na sheria ya sita inahusu jinsi unavyojionyesha kwa matendo, kujitokeza. Sheria ya nne ni mkakati wa ndani wa kujenga heshima, wakati sheria ya sita ni mkakati wa nje wa kujenga umaarufu. Unaweza kutumia sheria ya nne wakati unataka kuonyesha mamlaka na kujenga siri, na kisha utumie sheria ya sita kujitokeza kwa kufanya kitu cha kipekee au kinachovutia. Mfano, unaweza kuzungumza kidogo, sheria ya nne, kuhusu jinsi mradi utakavyotengenezwa, lakini ukiwa kwenye hadhara unafanya kitu cha kipekee ambacho kinakufanya utambulike kwa urahisi kama kiongozi wa mradi huo. Kwa ufupi, sheria ya nne inahusu ubora wa maneno yako, wakati sheria ya sita inahusu ubora wa matendo yako.
Kuzielewa na kuzitumia vizuri kunakupa fursa ya kuongeza nguvu na ushawishi wako.
Tupe maoni yako kwenye comment. Hadi muda mwingine, bye bye.